I don't see the reason why wanaweza nikataa kunichukua because I have the papers, I have kila kitu, lakini sasa wanaambia tu hujachukuliwa, hujafua dafu.
Hawa ni baadhi tu ya wengi wanaokabiliwa na tatizo la kigugumizi, hali ambayo inamkosesha mtu uwezo wa kuzungumza vizuri na kutoa maneno kwa ufasaha. Ni tatizo ambalo hadi sasa chanzo chake hakijabainika vyema, lakini mambo kadha wa kadha yameorodheshwa kuweza kuchangia hali hiyo. Kama
Unajua kuna hali ambazo wewe unaweza usizielewe kwa sababu huna hizo hali au hazijawahi kutokea au hauna ndugu, hauna mtoto ambaye ana hiyo hali. Lakini ikisha kuhusu, ikisha kuwa wewe ndo sehemu ya hiyo hali, whether ni mtoto wako, ndugu yako, ni mama, baba, nani, mtu yoyote ambaye anaweza akapata hali ya kigugumizi, ndio ukaanza sasa kuielewa. Watu ambao wanakuwa na kigugumizi, especially watoto, sawa, kwa sababu watoto kidogo ni ngumu kuanza kuwaelezea kwamba it's okay kwamba una hicho kigugumizi and it's something that can happen to anyone. Mtoto akiwa yuko darasani, again narudia hapa, au akiwa nyumbani au akiwa kwenye sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa watoto, kama anashindwa kuexpress yale mawazo yake kwa haraka afu wengine wanamwahi, lazima itamsababishia low self esteem. Especially shuleni, mwalimu kamchagua mtoto ajibu swali, mtoto amesimama anajaribu kutafuta kujieleza, mwalimu anahisi kama vile mtoto hajaelewa. Kwa hiyo kigugumizi kikawa interpreted kama mtoto ambaye yuko slow learner, kwamba ana learning issues, kwamba anachelewa kuelewa vitu. Kwa akamwambia kae, akachagua mtoto mwingine ili ajibu haraka haraka. Hili linamharibu sana yule mtoto. So the kid gets low self esteem, anakuwa anaanza kujiquestion kama kweli anafaa kuwa kwenye hiyo darasa. So unakuta sasa watoto wanaanza kupata ile tunaita social withdrawal, wanaanza kujivuta, wanajitoa kwenye hayo makundi ya wenzie. Kwa akiwa nje anaenda acheze mwenyewe. Au hata kana mwenzie, atakaa na mwenzie ambaye ni mkimya kama yeye. Hata kama mwenzie ana fluency nzuri, but this kid will just try, atakuwa anatafuta mazingira ambayo yana involve watu ambao hawana haraka. Kwa sababu kitu ambacho kikubwa kwenye upande wa kigugumizi ni patience. Waiting for the other person to express themselves. Ukae tu msubiri atafute maneno mpaka ayapate. Kwa sababu inataka patience, inataka kuweza kumsubiria. Sasa subira nayo it's something that people need to learn, it's a skill. Kwa hiyo that's something that's going to happen. Unakuta mtoto kwamba anapata hiyo difficulty ku associate na wenzie. The other thing ni kwamba once you start stammering in front of people and they laugh at you or they create a situation ambayo inakusababisha wewe ujisikie vibaya, you're going to start fearing public speaking. Utaanza kuogopa kuongea mbele za watu. And what does that do? It changes your entire career. It changes your entire choice of occupations. Unaanza kuchagua kazi ambazo hazina yani hazinvolve kuongea zaidi na watu, because you're trying to avoid kigugumizi pale katikati. Unajaribu kukimbia usije ukawa judge kusimama mbele za watu, unajua cha kusema, unachosema kinakataa kutoka, alafu kuna ile anxiety ya kuwa mbele za watu. It's all of that comes together and then unajikuta kwamba umestuck, unashindwa kujieleza and it might result into I don't know, embarrassment. Kwa hiyo unajikuta kwamba kunakuwa na academic limitations kwa sababu choices za huyu mtoto au huyu mtu zitakuwa determined by the ability to speak. Kwa ataanza kuchagua career ambazo zina involve kujificha na kukaa karibu, kukaa sehemu ambayo hamna watu wengi zaidi. Hata akienda kuomba kazi, sometimes anaweza akaenda kuomba kazi, kwenye ile kazi in the job there, hakuna sehemu palipoandikwa kwenye job description, hamna sehemu pameandikwa kwamba lazima uwe na fluency nzuri ya maneno. Lakini wakati wa interview watu washagundua ni kigugumizi, ile kazi wanakunyima. So that also happens. And so this together, haya yote yanaweza kusababisha psychological and psychiatric issues. Mtu anaweza akapata depression kwa sababu hiyo. Mtu anaweza akapata anxiety kwa sababu hiyo. Mtu anaweza akapata stress, anaweza aka trigger. Let's say ni mtu ambaye ana predisposition to another psychiatric condition. Hizi zinaweza zikawa ndo trigger za kuamsha ule ugonjwa kule. Kwa hiyo kuna mambo mengi hapa ya kuangalia. Kwa hiyo tunapozungumzia areas of intervention, maeneo ambayo tunataka tuyafanyie kazi au yanatakiwa kila mtu ajue. Moja ni kuanzia nyumbani, wazazi wajue kwamba kigugumizi is a natural variant of speech, inaweza ikatokea to anyone. Sawa, hata wao wenyewe bado hawajafa. Wanaweza kupata ajali kesho kesho kutwa wakajikuta nao wanapata stammering. So it's something that can happen to anyone. That's like super important. The other part ni shuleni. Walimu wajue kwamba huyu mtoto ana kigugumizi, ngoja niende naye taratibu. Because if I go too fast to this kid, nitamnyima nafasi ya kujieleza, sometimes nitamwathiri kama tulivyozungumzia hapo. Maeneo ya kazi. Wakati wa kuanzia kwenye interviews all the way mpaka kazi yetu tunazofanya. Ni kweli kwamba wakati mwingine tunahitaji mtu ambaye ana fluency nzuri kutokana na nature labda ya kazi tunazofanya, especially kwenye hospitality, sio na nini na nini, masuala ya mahotelini au sometimes mazingira ya siasa, na lazima. Let's say mfano wewe unaenda kusomea law Na utakuwa ondoka mtu akamrepresent mtu ambaye wewe una kigugumizi. Unajua lawyers win by charisma. Sometimes it's not even facts, it's a question of charisma na kujitetea and defending your points. Sasa inategemea kama utaweza kuongea vizuri kuweza kufanya kuweza kuexpress yale maneno yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo these are areas ambazo lazima tuziangalie zote kwa pamoja. Lazima kuwe na nafasi kidogo kwa watu. Kuwe na organizations ambazo zinasimamia all of these things. Alafu the other thing kwamba kuna cultural beliefs, au tuziteje, niseme nini? Niseme kama superstitions. Zile imani ambazo labda inawezekana mtu kigugumizi chake kimetokana labda na kulogwa. Amelogwa na mababu zake, sasa hivi unamuona hawezi kuongea vizuri. Kumbe mtu alipata stroke. Alilogwa, amekuwa amepata mtoto na kigugumizi. So these beliefs, mtu ziweke pembeni kwanza. Stammering is a problem, it exists, sawa, but it has solutions. Kuna watu ambao watapona kabisa kigugumizi, kuna ambao hawatapona lakini wata adapt on how to converse. Watajua jinsi ya kuongea na watu na kupangilia maneno yao vizuri, watafundishwa breathing techniques, watafundishwa other tactics ambazo wanafanya wa speech and therapy, speech and language therapists pamoja na psychologists, kwa sababu ya the entire stress and all that that requires stress management skills. Kwa hiyo cha muhimu hapa ni kuelewa kwamba wanaopata kigugumizi wanapitia challenges ambazo zitahitaji solutions.